Jinsi ya kumwimbia Bwana. Nilikuwa nimekusudia kufundisha pia mambo ya sauti, jinsi ya kutengeneza sauti, lakini kwa hali ya sauti yangu sitaweza kwa sababu kuna vitu vingine vitashindikana. Lakini yani kama vile ili wali uitwe wali na ufurahie kinywani, kuna vitu vingi sana hapo vinahusika. Kutakuwa na mafuta ya kupikia, yana kazi yake kwenye huo wali, kufanya uwe wali ufurahie. Kutakuwa na chumvi hapo ndani, na wengine wanawekega mpaka hata rangi fulani. Manake ni kusema kuna viungo vingi ili wali uitwe wali, sio kitu kimoja tu kinachohusika. Kwa hiyo hata kwenye mziki sio kitu kimoja tu kinachohusika. Unaweza ukawa na sauti nzuri, lakini ukipungukiwa viungo vingine, utasimama, utawashangaza watu na sauti yako, lakini watu watasema ana sauti nzuri, lakini huyu mtumishi ni mzuri, ameokoka, lakini sasa ili hiyo lakini isiwepo, kunatakiwa viungo vyote viweze kuhusika. Na ndiyo maana ninajaribu sana kueleza uimbaji kama huduma ni zaidi ya kutoa sauti nzuri, ni zaidi ya kupiga chords sahihi, ni zaidi yani, ninaposema hivyo simaanishi msijifunze chords au scale, kwa sababu hivyo vyote ni vya muhimu, vinahitajika katika kutengeneza kitu kimoja ambacho mwisho wa siku ndicho kitakuwa kimebeba majibu ya wale tunaowahudumia. Kwa kuna vitu vingi vitahusika pale, na ndiyo maana tunajifunza hapa jinsi ya kumwimbia Bwana kama nilivyoeleza. Cha kwanza, lazima uwe na mtazamo huo ya kwamba ninaposimama hapa madhabahuni, nimesimama badala ya Mungu, na kwa hiyo ili niweze kumwakilisha yeye kama ambavyo yeye angekuja akafanya, ninahitaji niwe na mahusiano naye ya karibu, niwe na muunganiko na yeye wa moja kwa moja, ili niwe ninasikia kile anachonipa na mimi niwape wale ambao wamekuja kunisikiliza. Ndiyo maana mwimbaji mmoja akaomba maombi haya kwa njia ya wimbo. Anasema, pierce through me, cut through me, open me up, do your surgical work in me till I see how you see. Yani Bwana, yani nichunguze, uchunguze moyo wangu, nichunguze huko ndani, halafu nifanyie operation. Ukikuta kuna kitu ambacho moyoni mwangu hakiko sawa, fanya operation mpaka nifike mahali fulani, nianze kukuona wewe, nianze kuona vitu kama wewe unavyoona. Maana hapo Ndipo nitaweza kukuwakilisha kwa wengine accurately inavyotakiwa, kwa sababu ukiwa na taarifa nusu nusu za yule unayemsemea, maana yake wale unaowapa taarifa na wao watapokea taarifa nusu. Ndiyo maana inatakiwa yawe ni maombi yetu, yawe ni maombi ya kila mtumishi, ya kwamba ifike mahali, Bwana, nataka nikuone na niwe ninaona kama wewe unavyoona. Nikiwatazama watu niwaone kama wewe unavyowaona, niwahurumie kama wewe unavyowahurumia, niwapende kama wewe unavyowapenda, nienende kama wewe ambavyo ungeenenda katikati yao. Huo ndio moyo na maombi ya mtumishi. Pierce through me, cut through me, open me up. Do your surgical work in me till I see how you see. Pierce through me, cut through me, open me up. Do your surgical work in me till I see how you see. Because I want to represent you accurately. Kwa hiyo ninatakiwa ili nikuwakilishe inavyotakiwa, natakiwa nikuone, niwe nina macho yangu na yenyewe yawe yanaona kama wewe ambavyo ungeona. Kwa ndio maana kuna namna ambavyo tunatakiwa kutembea, na sehemu kubwa sana tutakavyoona. Maana jana niliishia ili kumwimbia Bwana zingatia yafuatayo, lakini najaribu kukazia kwamba kwa sehemu kubwa sana ili umwimbie Bwana kwa usahihi, kiungo kikubwa mojawapo ambacho kinategemewa sana ni hali ya moyo wako. Hali ya moyo wako. Sasa hali ya moyo wako, kwa sababu yale ambayo inatakiwa kuzingatiwa, cha kwanza unapoimba, cha kwanza unatakiwa kuimba kutoka moyoni, sio kutoka akilini. Unatakiwa kuimba kutoka moyoni, sio kutoka akilini. Sio tu kujua wimbo. Yaani ukiimba kutoka moyoni, unapotamka nakupenda Yesu, nakupenda Bwana, lile neno nakupenda, kwa sababu likitoka moyoni, moyoni kuna hisia. Maana moyoni ndipo kuna hisia. Na ndio maana nitakuja kuongelea hicho kitu kwamba pia lazima uimbe kwa hisia. Nitakuja kuifafanua kwa baadaye. Lakini hapa najaribu yani uimbaji wako unatakiwa utoke moyoni, sio kwenye akili. Kwa hiyo usifanye bidii tu kujua maneno ya wimbo, lakini pia shughulika na moyo wako. Mahali ambapo, maana nimesema moyoni kuna hisia, mahali ambapo panahitaji kuonyesha hali ya furaha, kama unaimba kutoka moyoni, ile hisia ya furaha utashangaa inatokeza. Lakini kama hauimbi kutoka moyoni, unaimba kutoka akilini, utaimba maneno yanayohusu furaha, lakini hiyo furaha yenyewe hatuioni.
Kuimba kutoka moyoni. In fact, hakuna sehemu ambayo shetani na Mungu wanaipigania kwenye maisha ya mwanadamu kama moyo wa mtu. Yaani kila ufalme unapambana kuhakikisha umeupata moyo wako. Maana ukishapatwa tu moyoni, vitu vingine vitafuatia. Maana moyoni ndiko yanakotoka maamuzi. Ndiyo maana hata Mungu sasa anataka vitu vyake viwe vinatokea moyoni. Unafanya kwa moyo. Unafanya kwa moyo. Yaani unaimba kutoka moyoni. Na moyoni pia ndipo mahali ambapo mtu na Mungu huwa wanakutana. Sehemu pekee ambayo Mungu anajiungamanisha na mtu ni kwenye moyo wake. Ndiyo maana sasa hata unapoimba unatakiwa kuhakikisha hicho unachokitamka uhakikishe kimetoka moyoni mwako, sio kichwani kwako. Ndiyo, kuna kuimba kwa akili kama Wakorinto wa kwanza sura ya 14 anavyosema. Kuna kuimba kwa akili na kuna kuimba kwa roho. Kuna kuomba kwa akili na kuna kuomba kwa roho. Sasa vyote hivi vinatakiwa vihusike. Akili husike, lakini uhakikishe na moyoni na penyewe panafanya kazi. Ishara inayoonyesha huyu mtu haimbi kutoka moyoni, ishara inayokuonyesha hauimbi kutoka moyoni, unapokuwa hapa, ule wimbo, yale maneno unayoyatamka, wakati huo unaendelea kuimba, halafu wakati huo unawaza message uliyoisoma asubuhi wakati unakuja hapa. Ukishaona hivyo tu, yani umeshasimama hapa, mmeshaanza na kucheza na step. Step zenu mmeshazianza. Lakini huku ndani kuna kitu kingi. Yaani kuna muda unauwaza huo wimbo ambao angalau ili usije ukakosea, umefocus kidogo angalau usikie muziki, utakapofika sehemu ya kuingilia uingie. Lakini at the same time kuna kitu kingine huku ndani kinaendelea, kuna mawazo mengine na shughuli zingine zinaendelea. Unawaza ile appointment ambayo mmeahidiana na mtu fulani mkutane wakati fulani. Ukishafanya hivyo tu, wewe huwezi ukaconnect na mbingu na kuwahudumia watu. Kwa sababu the only place, sehemu pekee ambayo Mungu anajiungamanisha na mtu ni kwenye moyo wake. Kwa inategemea attention yako moyoni imekaaje, una hamu kiasi gani ya Mungu akutumie kutoka ndani ya moyo wako. Sasa Mungu anapoangalia hamu ya moyo wako, ndipo anaona mahali pa kuingilia, anashuka ndani yako, halafu yale utakayokuwa unayasema anajiungamanisha nayo, yanakuwa yanatoka yakiwa yamepakwa mafuta na yeye. Uimbaji unaogusa ni ule unaotoka moyoni. Uimbaji unaogusa ni ule unaotoka moyoni. Ndiyo maana unaposema Ninaenda kanisani kuabudu, ukimaanisha you are going to a place, a specific place. Naenda kanisani kwenda kuabudu, au ninaenda mtaa fulani kwenda kufanya ibada, kwenda kuabudu. Katika Yohana sura ya 4 na mstari wa 23 Yesu alisema hivi, kuabudu, hamtaabudu milimani wala huko Yerusalemu, lakini majira yamefika waabuduo halisi watamwabudu Baba kwenye mioyo yao. Kwa hiyo kumwabudu Mungu hakuwi determined na sehemu. Kumwabudu Mungu kuko ndani yako, kunatakiwa kutoke kwenye moyo wako. Ibada ya kweli mbele za Mungu inatakiwa iwe itoke moyoni mwako. Na ndiyo maana mimi nakumbuka shuhuda za miaka ile, unakuta mtu alikuwa anasonga ugali huku anaimba nyimbo za kitabuni, nina shikwa na kiu Bwana unipe maji, na anaimba kutoka moyoni, Bwana Bwana. Kabla hajaendelea sana, Roho Mtakatifu anashuka juu yake hapo jikoni akiwa anaendelea kusonga ugali. Mnashangaa mtu ameanza kunena kwa lugha. Kwa nini? Wakati moyo wako tu kishapatikana mbele za Mungu, Mungu anaona nimepata mahali pa kujifunua, anajidhihirisha, anaanza kuachilia vitu vyake moyoni mwako.
Amen.
Na ndio maana Biblia inatutaka sana tuwe watu wa rohoni, tusiwe watu wa mwilini. Tutembee kama watu wa rohoni, japokuwa tuko katika mwili. Maana yake mioyo yetu masaa yote iwe connected na mbingu, iwe na mawasiliano ya moja kwa moja na mbingu, kiasi kwamba kama Mungu anataka kufanya jambo kwenye maisha yako, inakuwa sio ngumu kwake kuaccess moyo wako. Sasa kwa hiyo moyo wa mwimbaji na mtumishi ndiyo sehemu ya muhimu sana. Ndiyo maana katika Zaburi ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4, Zaburi ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi, lakini pia na moyo mweupe. Unatajwa moyo hapo. Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Manake ni mtu ambaye anamuinua Mungu, hajiinui yeye, wala hakuapa kwa hila. Mtu huyu, mstari wa 5 anaendelea, atapokea baraka kutoka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. And this is the generation of those who seek him. Hiki ndicho kizazi cha wale wakutafutao, watu ambao mioyo yao wameiprotect, wameilinda kiasi kwamba muda wote ni mieupe. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you Clean blood of the Lamb. Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Damu ya Yesu ndiyo inayoosha mioyo yetu. Lazima uwe rafiki wa damu ya Yesu nyakati zote kwa ajili ya kulinda moyo wako, kuhakikisha hakuna doa linakaa ndani yako. Najua alituambia hapa, alituambia mtumishi wa Mungu kule kwamba huwezi ukazuia ndege kupita juu ya kichwa chako, na wanaweza kapita na akakunyea, akapita juu ya kichwa chako akakudondoshea mavi, ila hatutakuelewa. Tukaona ndege amekuja na jani la kwanza kichwani kwako akaweka, alafu umetulia tu, akafuata na la pili, we umemwangalia tu, na la tatu umemwangalia tu, hatutakuelewa. Anaanza na kutaga na mayai. Hatutakuelewa. Kwa hiyo, na ndio maana Methali pia, Methali sura ya 4 na mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Moyo wako, kwa sababu ndio kibebeo cha uungu. Tunaubeba uungu kwenye mioyo yetu ili tuweze kuwaonyesha wengine. Kwa hiyo ndio maana moyoni mwako ni sehemu nyeti sana inayotakiwa kufanyiwa ulinzi 24 hours. Lakini leo tuko na waimbaji ambao kwenye simu zao wana nyimbo za kidunia, kwenye simu zao wanaangalia pornography. Wako hapa wananitazama, walifikiri sitasema, walifikiri sitasema. Wengine wanafikiri hayo eti ni maendeleo, kwamba tunaenda na wakati, ndiyo teknolojia sasa hivi, kuangalia pornography, kuangalia vitu vichafu kwa kisingizio ati tunataka kupata uzoefu, tunataka kujifunza ili tukiingia kwenye ndoa tusiwe washamba. Acha ushamba wewe. Wewe ndiyo mshamba unayetarajia ati ujifunze kupitia pornography. Hujui shetani anachokifanya kwenye maisha yako. Maana unapoangalia vitu hivyo unaunajisi moyo wako. Siku hiyo hata kama ulikuwa umetoka kwenye maombi ya kufunga ya siku 10, ya siku ngapi, na Bwana amekutokea akasema na wewe kwa sauti ya kutetemesha milima, lakini the moment unafungua simu yako au unafungua kompyuta unaanza kuangalia vitu vichafu, tayari you kill all the fire that is on your life. You damage the fire. Unauua huo moto, unaunyonga mbali. Naambia, nionyeshe andiko. Wapi ni dhambi? Wapi? Nionyeshe andiko. Nimewambia usije ukaniuliza hilo swali.
Nitakurukia. Nimechoka na maswali ya kijinga sana. Hali hiyo swali la kijinga. Mnisamehe sana, mimi wakati mwingine naonekanaga mkali. Nisamehe tu. Ni kwa sababu nina wivu kwa ajili ya Bwana. Na wivu kwa ajili ya Bwana. Udhaifu ambao tunauona kanisani tumeusababisha sisi kwa sababu ya kujichanganya changanya, kufanya vitu mchanganyiko in the name of maendeleo. Mpendwa mmoja akaniambia, unajua haya mambo wakati mwingine lazima uyajue jue kidogo. Yaani anatetea tukiwa chuo kikuu. Lakini one of the things hasa ambavyo leo vinasababisha vijana, kwa nini leo maadili yanazidi kuporomoka? Mojawapo ya vitu ambavyo vimepelekea watu washindwe kuwa na stamina hata ya kuvumilia na kujilinda kama vijana kabla ya ndoa, wafike kwenye ndoa hawajawahi kufanya tendo la ndoa. Mojawapo inayosababisha waishiwe hiyo stamina ni mojawapo ni hayo mambo, kuangalia hivyo vitu. Unaanza kuharibu uwezo wako mpaka unafika mahali unasema hiki kitu wanachotuhubiriaga hiki kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kwako. Wengine tuliweza. Wengine tuliweza kwenye dunia hii kwa muda huo huo, kwenye masaa hayo hayo ambayo wewe unayo, kwenye mazingira hayo hayo. Na macho yetu si kwamba hayaoni wadada. Macho yanaona, yanaona vizuri. Yanaona vizuri. Yanaona shepu, sura za aina mbalimbali. Lakini iko siri ambayo tumeigundua aliyo Yesu alisema hivi, kama mimi nilivyoshinda. Maana Biblia inamshuhudia Yesu ya kwamba yeye alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Na mpaka kuna siku moja akawauliza, naomba mmoja wenu anishuhudie dhambi yangu ni ipi? Anishuhudie kama kuna mtu anaona mimi na dhambi, anishuhudie hiyo dhambi. Hakuna mtu aliyejitokeza. Na Yesu akaahidi, kama mimi nilivyoshinda na wewe utashinda. Wapentekoste, umefika wakati tunatakiwa kuchora mstari kati ya giza na nuru ili ieleweke sisi ni watu wa nuru peke yake. Tukiuchora huo mstari ndipo hata watu wataanza kutuelewa. Tukiwaambia Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha, wataweza kuelewa hiyo injili yetu. Lakini hivyo tunavyojichanganya, wanashangaa, wanakukuta na wako kwenye mitaa fulani, pale ofisini unapofanya kazi, wakati mwingine wanakukuta wala moja na wewe unaperuzi kwenye pornography. Wanajiuliza, hili kanisa vipi? Huyu anaendaga kanisa, mbona halijamsaidia? Na nikwambie, watu wa dunia wanafahamu dhambi ni nini na utakatifu ni upi. Na sijui nani kawafundisha, sijui walipitishwa kwenye semina gani. Ukijichanganya tu huwezi ukawadanganya. Wana uwezo wa kukutathmini. Ndio maana mimi, kwa sababu watu wana uwezo wa kutathmini maisha ya mtu. Mwaka 94 tuko kwenye kambi ya vijana. Sijui kama niliwashuhudia na mwaka jana hii ushuhuda. Tuko kwenye kambi ya vijana, nikafuatwa na kijana mmoja, nikakutwa nakemea pepo. Nikafuatwa na kijana mmoja nakemea pepo, akanigusa huku mgongoni. Nilipoangalia akasema unaitwa. Nikamuuliza na nani? We twende tu utamjua. Nikaacha kukemea pepo, nikaungana naye. Tunaendelea, namuuliza nani ananiita? We twende tutamuona. Tunafika anakonipeleka ananiacha kwenye kundi la wasichana. Halafu sasa mimi hajaniambia hata huyo hapa ndo, akanitelekeza hapo. Sasa nifanyeje hapa? Ndio nikauliza, jamani, hapa katikati yenu ni nani ameniita? Baadaye si unajua mbwembwe za wasichana, kula kucha sijui na nini, baadaye akajitokeza. Haya, tukakaa pembeni. Ehe, unasemaje? Usiku wa saa 2 naomba kalamu.
Alafu pale tulipo ni giza tupu. Sasa nikaji kalamu na wakati huu wapi na wapi? Kuifupisha hiyo story, maana ilibidi nimpasukie. Nilimpasukia. Lakini sasa kesho yake akavumisha pale kambini kwamba usiku ilipofika sijui saa ngapi, eti mimi na yeye tulitoka tukaenda kufanya mambo. Huo uvumi ukaenea kwenye kambi. Watu waliposikia wakasema hivi, kwanza yuko wapi huyo binti? Sisi hano tunamfahamu, hawezi akafanya huo ujinga. Yuko wapi? Tumchane chane, tumtandike makofi sasa hivi. Maisha yako yakiwa ya nuruni, kuna wakati hauhitaji kujitetea. Kuna watu watainuka watakutetea. Kuna watu watainuka watakutetea. Unaweza ukasingiziwa, lakini watu watainuka watasema hapo mmechemka. Huyo mtu tunamfahamu, hawezi kufanya huo ujinga. Na ndio ikawa imekufa namna hiyo. Kikaniuma sana, amenitoa kwenye kukemea pepo. Hapa nileta kwenye maana of course nilipotoka tu nje, Roho Mtakatifu akaniambia simama vizuri, unakoelekea sio salama. Ndio faida ya Bwana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikawa imeenda namna hiyo. Kwa Kiswahili cha leo ikawa imeenda, imeisha hivyo. Kwa moyo wako ni sehemu muhimu sana ambayo inatakiwa kuilinda kwa gharama yoyote. Kama nyumba zetu tunaweka mpaka fensi za umeme, si kwenye mioyo yetu ndio tulitakiwa tuweke ulinzi zaidi. Ukiangalia tu hizo picha, usije ukategemea kuwa mshindi juu ya uzinzi. Sahau. Kwa sababu unaamsha vitu ambavyo hautaki kuviamsha wakati huo. Kwanza kutazama watu wako uchi, hiyo ni laana. Ndio maana mtu akitaka kumlaani mtu anavua nguo. Sasa wewe unaamua kujilaani. Natazama watu wako hawana nani. Halafu tunasema haya ndio maendeleo. Hayo sio maendeleo, ni ujinga. Mimi elimu ninayo, lakini akili zangu ndio zinaniambia hivi nilizozipokea kutoka kwa Bwana. Na kusoma. Anyway, ngoja niishie hapo. Kwa kama moyoni kuna vitu ambavyo sio sahihi, ndio hapo sasa unapoimba, kwa mfano moyoni mwako kuna watu hujawasamehe, unatembea nao, inawezekana wako watano, labda mmoja wapo ni mume wako au mke wako, jirani, unatembea nao huku moyoni, alafu yaani umekaa nao
Yaani mtu mzima umebeba moyoni.
wamejaa ndani ya moyo.
Hey.
Wamejaa ndani ya moyo. Na hata tukiimba nyimbo za kuabudu unalia, tunafikiri Roho amekugusa, kumbe
Kumbe uchungu. Amen.
sisi kama wahubiri tukiona watu wanabubujikwa na machozi tunajua hapa Bwana amenitumia vizuri, amewagusa watu wake. Kumbe wengine wala sio mguso wa Mungu. Mnalilia tu vitu vingine. Piga ua garagaza, usiruhusu moyo wako ukae na vitu kama hivyo. Umejawa na wivu, una mahasira, una makwazo na uchafu wa aina mbalimbali. Hayo ndiyo huwa yanazuia ile connection kati yako na Mungu. Kwa hiyo unapotaka nguvu za Mungu zitiririke kupitia wewe, na kumbukeni kuna kitu kimoja hivi, wakati mwingine Mungu anapojidhihirisha mahali, kuna wakati huwa anajifunua na kufanya vitu kwa sababu mmewekeza, mmeinvest kwake, akaona mnastahili. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza akawatumia si kwa sababu ya utakatifu wenu, Si kwa sababu ya juhudi mlizofanya, lakini ni kwa ajili ya jina lake tu anaamua. Maana hapa panaitwa mahali ambapo Bwana ameliweka jina lake. Kwa hiyo watu wanaokuja mahali hapa wanaamini wataenda kupokea. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anawahudumia watu kwa sababu ya jina lake lisije likaaibishwa. Lakini kwa namna moja au nyingine, na ndio maana sijui kama ulishawahi kuwa na experience hii. Unajitoa kabisa katika utumishi, alafu Mungu anakuja kukubananisha kama mwenye dhambi. Na umetoka kwenye huduma kubwa, alafu Mungu anakubananisha kama vile umemkosea mno. Ndio unajiuliza, jamani. Ndio hapo sasa waga anataka kutuondolea ile hali ya kusema. Kwa mfano, kuna wakati unaweza ukawa unafunga sana, unaomba sana, ukafika mahali badala ya kumwabudu Mungu unaanza kuabudu kufunga kwako. Yaani hivi vitu viko very tricky. Yaani unaweza ukawa unajitoa sana. Na ninaposema hivyo simaanishi usifanye hivyo. Biblia ndivyo imeagiza. Maombi ni swala la kila siku. Lakini usifike mahali fulani ukafikiri hayo maombi ndio yani ukayatukuza. Kwani kuna wangapi wako wanaomba alafu Mungu anakaa kimya? Kwa haya mambo wakati mwingine yanafanyika kwa neema ya Mungu tu. Kuna watu wengine Mungu anawajibu kwa sababu wamekuwa kwenye maombi miaka na miaka na miaka, wanaombea kitu fulani. Unasimama hapa Mungu anawahudumia. Ndio maana kuna mhubiri mmoja alionyeshwa maono mbinguni. Bibi mmoja pale kanisani kwake akafa akaenda mbinguni. Na yeye akaenda mbinguni. Huyo mtumishi alikuwa anafanya kama mikutano makubwa. Sasa walipokuwa mbele za Mungu, mhubiri akavishwa kataji kadogo, alafu yule bibi akavishwa bonge ya taji. Akaenda kumuuliza, inakuwaje Mungu hapa? Mbona sikuelewi? Sielewi, hebu naomba unieleweshe. Inakuwaje mimi ambaye ndio nilikuwa nakusanya maelfu ya watu? Mungu akamwambia, wewe acha hizo. Huyu bibi ndio alikuwa sababu ya wewe kufanya hayo mambo. Ulikuwa ukisafiri tu, yeye anapiga magoti, anaanza kukuombea. Yeye ndio alifanya kazi kubwa kuliko hata wewe. Huyu Mungu wakati mwingine hasomeki. Ukitaka kumuweka kwamba yuko huku, unashangaa amepishana na wewe, ameelekea hivi. Ndio maana hatutakiwi kumzoea Mungu. Mungu hazoeleki. Huwezi ukasema eti Mungu anatembea mimi nikifanya hivi. Kuna siku nyingine utafanya hivyo alafu huone akitembea. Ndio maana lazima kila siku tupate maelekezo kutoka kwake, kuimba kutoka moyoni. Lakini sasa moyoni lazima pawe safi, pawe na usalama. Kwa ni muhimu kukagua sana hali ya moyo wako kabla ya kusimama katika huduma. Zaburi ya 33 na mstari wa kwanza anasema hivi, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Bado anakazia hicho kitu, wanyofu wa moyo. Unyofu wa moyo ni kitu, ni ajenda ambayo Mungu anaikazia kuliko maelezo. Maana hapo ndipo ni kama nilivyosema, ndipo Mungu anapokutana na mtu ili aanze kumtumia. Kwa hiyo ni jinsi ya kuimba, yani ili kuweza kumwimbia Bwana inavyotakiwa. Hiyo ni point ya kwanza, unatakiwa kuimba kutoka moyoni mwako. Lakini kitu cha pili, unatakiwa kudhamiria kuimba katika nguvu za Mungu. Dhamiria kutumika chini ya uweza wa kimungu, chini ya upako wa kimungu. Dhamiria kutumika ndani ya uwepo wa Mungu. Huduma yoyote tunayoifanya, Oh, nimekuwa nikikesha, nikifanya mazoezi ya namna hii, kwa hiyo Bwana atanitumia. Sawa, unafanya vizuri. Lakini usipoongeza hiki kiungo tena, unaposimama madhabahuni, hakikisha umedhamiria ndani yako, nataka nguvu za Mungu zionekane kupitia utumishi wangu. Kutumika katika nguvu za Mungu si kwa ajili ya wainjilisti tu na manabii. Kila mhudumu, hata ushemasi tu, huduma yoyote unayoifanya, hakikisha umedhamiria kuifanya chini ya upako na nguvu za Mungu. Unapopangusa viti vumbi, unakuwa uko katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Si ajabu siku zingine watu wakiingia kanisani wanakuta viti ambavyo wamevipangusa, Bwana ameachilia uweza wake kwenye hivyo viti. Akikikalia tu alikuwa anasikia tumbo la kuharisha linakatika pale pale. Halafu anashindwa kuelewa hii imetokeaje. Kumbe kuna shemasi mmoja amedhamiria kufanya huo utumishi katika uweza wa Bwana. Na unapodhamiria hivyo, na Mungu waka anaangalia nia yako. Umedhamiria kitu gani? Umenuia kitu gani ndani yako? Umedhamiria utembee na yeye kwa kiwango gani? Ukifanya hivyo, anasema nakuja kwa huyu, anakaa juu yako, anakaa ndani yako. Kila utakachokifanya utakifanya kwa maelekezo.